Naam, ukosefu wa umakini kwa baadhi ya watendaji wa serikali pamoja na wateule wake umemkera Rais Dr. John Magufuli, ambaye anakiri huenda wakawa hawajaelewa anataka nini kwenye uongozi wake. Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo alipomwapisha naibu waziri wa madini Doto Biteko na kusema amefanya hivyo ili kuhakikisha anaenda kuwaamsha waliopo wizarani ambao bado wamelala. Rais akatoa siku 5 kwa kanuni za sheria za madini ifikapo Ijumaa ziwe zimeshasainiwa kwa kutosainiwa tangu mwezi Julai mwaka jana baada ya yeye kusaini sheria hiyo ya madini. Nurdini Selemani ana maelezo zaidi.
Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi.
Shughuli iliyokusanya hapa Ikulu watendaji mbalimbali wa serikali ni kuapishwa kwa naibu waziri Biteko, ambapo rais anatumia fursa hii kutaka kanuni zisainiwe haraka.
Baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini, na inawezekana bado hawajaelewa bunge linataka nini, Watanzania wanataka nini. Na ndio maana nikaona labda goja niongeze naibu waziri aliyekuwa kwenye kamati ya madini, ili ushauri uliokuwa unatolewa na bunge, ili haya mapendekezo ya sheria yaliyopelekwa bungeni kupitia kamati yao, labda ataweza kutoa changamoto kwa watu waliolala ambao bado wamelala ndani ya serikali. Sifahamu Wizara ya Madini ina ugonjwa gani. Sasa mmekuwa manaibu waziri wawili na waziri mmoja. Nitashangaa sana hii wizara kama hizi regulations hazitasainiwa. Na nataka waziri wa sheria yuko hapa. Leo ni Jumaa ngapi? Jumatatu. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa.
Makandokando aliyopo Wizara ya Madini anamsukuma Rais Dr. Magufuli kumteua kamishna mpya madini kuchukua nafasi ya mhandisi Benjamin Mchwampaka aliyekaa madarakani kwa siku 236.
Sasa nimemteua huyo kuwa kamishna wa madini, ni Profesa Shukuruni Elisha nafikiri Manya, yuko geology, awe kamishna wa madini.
Rais Magufuli pia akabainisha sababu za kuwekwa kwa zuio la mnada wa Tanzanite uliokuwa unafanyika mkoani Arusha.
Kule kwenye Tanzanite mnada ulikuwa ufanyike wa madini yote ambayo yako karibu nusu tani, kazuia mwishoni usiku kwamba hamwezi mkafanya mnada wa madini karibu nusu tani. Haya yatanunuliwa kwa value iliyo ya chini na matapeli ndio watavusha hii Tanzanite itaenda, lakini pia hatuna regulations, hamta correct royalties ya kawaida iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2017. Nikazuia usiku wa saa 6 za usiku.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko pamoja na Spika wa Bunge Job Ndugai wakapata nafasi ya kuzungumza baada ya tukio la kuapishwa.
Mimi niko tayari kufanya kazi hii kwa nguvu zangu zote kadri miongozo itakavyokuwa, na namwomba Mungu, sala yangu na dua yangu, Mheshimiwa Rais, usijutie uteuzi wako hata siku moja.
Tendo la leo linadhihirisha jinsi ambavyo unaendelea kuimarisha sekta hii ya nishati na madini. Kwa hili tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, linaonyesha dhamira yako ilivyo. Na kama ambavyo mwenyewe umesema mara nyingi tumeliwa sana kwenye madini.
Kando na masuala yaliyohusu madini, Rais Dr. Magufuli akatoa juma moja kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha wakulima wanapata mbolea.
Ipo mikoa ambayo haijapelekewa mbolea, mmojawapo ni mkoa wa Rukwa na mkoa gani, wakati tunazungumzia the big four kwa ajili ya production ya chakula, lakini mbolea bado hazijapelekwa. Lakini waziri wa kilimo yupo na kwenye bajeti alipitisha. Nimeshamatoa maagizo kwa waziri mkuu, mbolea zisipofika huko Ndani ya wiki hii huyu anayehusika na kupeleka mbolea aachie kazi.
Rais Dr. Magufuli ameendelea kupanga safu yake ya viongozi huku akibainisha kwamba kinachomuongoza kufanya hivyo katika hiyo panga pangua yake ni kushindwa kutimizwa kwa malengo yake kwa wale ambao wamewateua.